Hello guys, mambo vipi? Karibu tena katika lesson yetu ya leo ambayo leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza sales report katika biashara yako. So hii ni Microsoft Excel. Nitatumia Microsoft Excel kwa ajili ya kutengeneza report, na kitu cha kwanza kabisa taandika jina la kampuni. Nitaweka nita highlight hii, tuna highlight hizi ni cells, so tuna highlight katika cells, then kisha maliza hapo ta merge cell. Kisha merge cell hapa inakuruhusu wewe kuweza kuandika jina la kampuni husika ambayo unataka kuifanyia mauzo. Kwa let's say mimi nitafanya example XX Company Limited. Okay, so baada ya hapo nitakuja nitaandika heading yangu ambayo itakuwa ni sales report. Nita merge cells namna hii, nitaandika sales report. Lakini cha kuzingatia kwamba katika sales report ziko za aina nyingi. Kuna daily sales, unaweza ukafanya monthly sales, unaweza ukafanya yearly sales. So kwa mimi ninachokifanya hapa leo nitarekodi daily sales, kwa maana mauzo ya siku. Kwa hiyo ripoti yake inaandaliwa kama ifuatavyo. Kwa cha kwanza kabisa kutakuwa kuna serial number ambayo yenyewe itakuwa inaonyesha namba za items kulingana na idadi ya bidhaa nilizonazo. Then katika cell column inayofuata nitaandika product name, then cell inayofuata nitaandika quantity. Cell inayofuata inategemea na aina ya bidhaa, kwa sababu bidhaa unakuwa nazo za aina tofauti tofauti kwenye biashara yako. Kwa naweza nikaweka pia nikaandika size pia, inategemea na aina gani ya bidhaa ama product. Kisha nitaandika price, bei ya bidhaa, lakini pia kuna discount ambayo sometimes inafanyika ndani ya biashara, kwa na yenyewe itabidi tuirekodi. Lakini pia kuna selling price. Hii ni bei halisi ya bidhaa ambapo utakuwa tayari umeshatoa discount ndio ukapata selling price. Lakini pia mwisho lazima pia tupate total. Hii itakuwa ni total ya mauzo. So tuta double click huku katika column kwa ajili ya kuexpand hizi column, kwa maana maneno mengine ni marefu zaidi. Okay, so hii iko hivi, lakini tunaona kwamba maneno yetu yamekuwa ni mengi. Hizi columns zimekuwa ni nyingi, kwa hiyo ukiangalia hizi heading ziko pembeni sana, kwa hiyo sitahitaji kuziweka center. Kwa nitakachokifanya nita highlight row yote, nitarudia katika merge, nitafanya namna hii, lakini na pia hii hapa nita highlight row yote, nita merge. Okay, mara mbili kwa namna hii. Kwa hapo zitakuwa ziko center, angalau hata ripoti yetu tutakapoitengeneza itakuwa katika muonekano ambao unapendeza. Kwa baada ya hapo hapa taandika number of items. Okay, namna hii. Mimi leo hii tatumia tu items 10 kwa ajili tu ya kujifunza. Okay, baada ya hapo nita highlight hii column nzima, then nitaweka center namna hii. Kwa hiyo pia unaweza uka highlight row kama hii hapa, kama unahitaji kwamba baadhi ya maneno kama haya yaweze kukaa katika center kwenye column, pia unaweza ukabonyeza hiyo. Yes, kwa hiyo hapo zimeshakaa center. Kwa baada ya hapo utaangalia kwamba katika biashara yetu sisi tuna rekodi bidhaa za namna gani. Okay, kwa hiyo bila kusahau unapokuwa unafanya kazi zako hakikisha kuwa unakuwa una save document yako. Kwa hiyo mimi nitatumia shortcut, nitabonyeza control save, kisha nitabonyeza hii. Okay, nita select sehemu ambayo mimi nataka ni save.
document yangu. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nitaselect humu, then nitaandika sales report. Kwa hiyo kisha nita save. Okay. Yeah, tunaendelea hapa, tunaanza kuandika product. Kwa hiyo mimi biashara yangu ni ya stationery, kwa hiyo nitaandika bidhaa za stationery ambazo nakuwa nauza kwa kila siku. Kwa hiyo bidhaa yangu ya kwanza itakuwa ni peni. Kwa peni yangu na leo nitakuwa labda nimeuza pisi 50. Okay. Okay. So hapa ina depend kwamba hizi kalamu zina size tofauti tofauti ama la. Kwa hiyo kama hazina size tofauti tofauti, labda zote ni the same size, kwa naweza nikaacha hapo, lakini mimi naweza katika duka langu na size mbili ambazo ni tofauti, kuna small na kuna large. Kwa hapa nitaandika small ambayo itakuwa ni small size, okay, ambayo price yangu itakuwa ni 200. Lakini hapa utaangalia katika discount. Je, kutakuwa kuna discount yote ambayo nimeifanya ama la? Kama hakuna discount naweza nikaacha zero, nikaweka zero kwa maana ya no discount. Baada ya selling price, kwa sababu nitakuwa hakuna discount yoyote, kwa selling price itaendelea kubaki 200. Lakini total tutakachokifanya, total sales yetu, let's make like this total sales. Okay, total sales. So total sales kitakachofanyika, tutazidisha quantity times selling price, tutapata total sales. Kwa hiyo hapa nita double click katika cell yangu, nitaweka alama sawa sawa. Hii ni kwa ajili ya kutengeneza formula ili niweze kupata total sales. Kwa total sales, ili tuipate, nitachukua quantity namna hii, nita click then nitaweka star kwa maana ya times ama kuzidisha. Tazidisha na selling price ambayo ni hiyo, then tabonyeza enter. Hiyo itakuwa ni total sales ambayo imeshafanyika. Lakini baada ya hapo tusisahau kwamba tunatakiwa tuweke formula yetu ya selling price, kwa maana ya kwamba endapo itakuwa imefanyiwa discount ama la. Kwa kama imefanyiwa discount, itabidi kwamba total sales iwe inatoa discount ili tupate actual price. Kwa hiyo formula yangu hapa nitakachokifanya, naweza nikafuta hii 200 nikaandika sawa sawa kwa ajili ya kutengeneza formula. Baada ya hapo tutaichukua price yetu, atabonyeza toa, ambapo tutatoa discount. Kwa hiyo ukibonyeza enter itakuja shilingi 200. Kwa hiyo hii kwa sababu ni cell ambayo nimeshaifanyia calculation, nimeshaiwekea formula ambayo formula yetu ni hii hapa kwamba tumechukua price tukatoa discount kama unavyoona E4, ambayo E4 ni hii hapa E. Okay, let me show you. Sorry. Okay. Chukua hii tulitoa pamoja na discount. Kwa hiyo E4 imepatikana vipi? E4 ni hii hapa E ambayo ni column hii hapa, na row yake ni namba 4 ambayo ni hii hapa namba 4 ambayo inaonyesha, then tuka minus discount ambayo discount ukiangalia column yake ni F ambayo na yenyewe iko katika row namba 4, ndio maana ukimeandika E4 minus F4. Kwa kubonyeza enter tutapata calculation. Then baada ya hapo, kwa kuwa hii tumeshaiwekea calculation, tunahitaji tuidrag hadi huku chini ili tukiingiza amount zetu ziende ziwe kuwa ni automatic. Kwa mimi nitaweka mouse cursor yangu hapa. Ukiweka hapa mouse cursor ina change, ukitoa ina change, ukileta hapa ina change, kwa maana inakuruhusu ya kudrag. Kwa maana nita drag hadi mwisho, kwa itakuja 0. Na then hii hapa column ya mwisho ya total sales ambayo na yenyewe nimeshaifanyia calculation, kwa na yenyewe nita drag hadi mwisho. Nikisha drag, kwa hiyo hii itakuja sasa kwamba hapa nina bidhaa nyingine ambayo itakuwa ni rim paper.
Okay, ambao quantity nitaandika ni 7. Okay, size gani? Kwa maana size gani inategemea kwamba mimi labda nimeuza box, okay, ambazo ni box 7 ambao kwa price ya 35,000. Okay, 35. Then taangalia discount kama kuna discount. Hapa naweza kusema kwamba nilifanya discount ya shilingi 3,000. Kama nilifanya discount ya shilingi 3,000, it means kwamba huku ita change. Okay, baada ya hapo nilikuwa na nimeuza pia stapler machine ambayo zenyewe niliuza pisi 6. Okay, ambayo size naweza nikaacha dash. Okay, then kishaweka, then nitakachokifanya hapa taandika price ya stapler machine ambayo ni shilingi 2,500, ambayo mimi sikufanya discount yoyote, discount ilikuwa ni 0. Kwa nitakuja tena hapa nitaandika item nyingine ambayo mimi nimeifanyia mauzo. Kwa hiyo kuna pencil. Okay, baada ya pencil kulikuwa kuna pisi 70. Okay, ambayo pisi 70 price ilikuwa ni 400. Kwa 400 ukija discount labda nitaweka shilingi 60. Nifanya discount ya shilingi 60, then nitakuja taandika item nyingine. Baada ya hapo let's say labda kuna flowers ambazo niliuza pia ambazo ilikuwa ni big size. Then no, sorry, this is a quantity, so it will be 60 quantity that I have sold, and the size is big. Okay, price, so it depend kwamba hii big size labda mimi nilikuwa nimeuza kwa 700. Kwa kama nimeuza kwa 700, there is no discount. Okay, then nitakuja item nyingine. Katika item nyingine pia nitakuwa nimeuza pia, okay, nitakuwa nimeuza pia maybe boxes, empty box. Okay, empty box. Okay, empty box ambayo na zenyewe niliuza 7 ambazo ni small size. Okay, ambao kwa shilingi 1,000 ambao nilifanya discount ya shilingi 500. Okay, sawa. Kwa hiyo baada ya hapo takuja katika item namba 7. Kwa hiyo hapa utaingiza tena item nyingine ambayo wewe unakuwa umeifanyia mauzo katika duka lako ama ofisi yako. Okay, kwa hiyo nitaandika inkpad. Okay, inkpad ambazo na zenyewe zilikuwa ni pisi 70. Okay, ambayo ilikuwa ni small size, then kwa price ya 400 ambayo nilikuwa na zero discount. Okay, baada ya hapo, okay, itakuwa niliuza pia ID. Okay, IDs pocket. Okay, ambazo zenyewe zilikuwa ni pisi 50, kila moja ambazo naweza nikasema ni small size. Okay, then hii nilikuwa naifanyia kwa price ya 750, lakini na penye ilikuwa ni zero discount. Okay, baada ya hapo also let's correct this spelling. Okay, also kulikuwa pia kuna empty box Empty box ambayo yenyewe nilikuwa nauza pisi 80, lakini hii ya kwanza ilikuwa ni small, kwa hiyo itasema ni big size. Okay. Kwa big size ukija katika price ambayo ilikuwa ni shilingi 1500 ambayo nilifanya discount ya shilingi 600. Okay. Nakuja tena, tulikuwa pia tuna flowers. Okay, ambao flowers na yenyewe niliuza zingine pisi 400 ambazo flowers hizi ni small size. Okay, ambazo pia niliuza pisi 467. Okay, ambao price discount ambayo nilifanya ya shilingi 8,000. Okay, kwa hiyo hapa inatuonyesha discount tuliofanya ni kubwa kuliko bei, ndio maana imetuletea negative. Kwa hiyo let's say discount tumeifanya ni shilingi 40. Okay, kwa hiyo iko hivyo. Kwa baada ya hapo, hapa tutatengeneza total sales kwa maana ya mauzo yote kwa ujumla, ambayo tutasema tutaweka formula yetu ambayo ni sawa sawa, then tutaandika sum. Okay, utafungua bano alafu uta drag mauzo yote kuanzia juu mpaka chini. Ukishamaliza hapo unabonyeza enter. Bonyeza enter, itatuonyesha total sales, then tuta merge sales zetu hapa, tutaandika total sales, total sales. Okay. Baada ya hapo tutajaribu pia ripoti yetu kuiweka sawa kwa ajili ya kuonyesha muonekano ambao ni mzuri. Kwa hiyo hii tukishamaliza naweza nikai highlight namna hii. Okay. Kisha highlight namna hii, tunaona kwamba kuna column zingine huku ambazo zimebaki ambazo ni kwa sababu ya tulivyo merge hizi space huku katika column. Kwa utakachokifanya, nita highlight namna hii, nita highlight namna hii, nita unmerged. Kishamaliza nitatumia cell column hapa, kwa nita drag hapa, nita highlight row, then nita select, then na huku napo nita unmerge, then nita select kuanzia column ifuatayo nitaenda hadi mwisho, then nita merge. Kwa hiyo hii inaenda sawa. Kwa hiyo hapa kishamaliza nita highlight kazi yangu yote. Baada ya hapo kuna sehemu hii kwa ajili ya kuweka border ili kusudi items zote utakapo print ziwe na muonekano ambao ni mzuri. Kwa hiyo kuna border tofauti tofauti, kama hii border, bottom border kwa maana ya mstari utakuwa ni chini peke yake, lakini sisi tunahitaji kwamba all items will be on a border. So tutatumia hii all borders, then itakuwa selected namna hii. Okay, so baada ya hapo tutaweza kuput color kwa maana ya kupendezesha hii ripoti yetu kuwa na muonekano ambao ni nadhifu. Kwa hiyo tutatumia njia hiyo. Okay, tutatumia njia hiyo. Baada ya hapo nitachukua, nita highlight pia row yangu, nitaibold namna hiyo. Baada ya hapo pia nitabold item nani heading zifuatazo na zenyewe nitazibold namna hii. Okay. Baada ya hapo pia kitu ambacho pia unaweza ukafanya kwa sababu ni daily sales on tarehe 14 mwezi wa pili, okay, 21. Okay, fine. So baada ya hapo pia tunaweza tuka highlight column hizi na zenyewe tukaziwekea color kwa ajili ya kutofautisha, kuonyesha kwamba hii ni total sales. Kwa hiyo huu ni muonekano wetu wa sales report ya kampuni yetu. Lakini pia baada ya hapo pia hata hii column unaweza ukaziweka hizi items kuwa center kwa ajili ya kuonyesha muonekano ambao ni Mzuri. Okay, namna hii. Okay, namna hii. Okay, lakini baada ya hapo hizi ni amount ambazo pia tukiangalia mpangilio wake sio wa kiaccounting, so unaweza pia wa kuweka mfumo mzuri wa kiaccounting. Nita highlight namna hii. Okay, baada ya hapo naweza nikatumia koma kama hii hapa ambayo imeandikwa comma style hii. Ukitia hii ina maana utaziseparate namna hiyo, kwa kuwa hizi ni amount, ili zisiwe zinaleta mkanganyiko kwa mtu pale anapokuwa anaisoma ripoti yako. Lakini pia at the same times katika total sales huku chini unaweza uka identify kwamba hii ni dola ama ni T shillings, kitu kama hicho, kwa sababu hii ni amount, lakini mtu akisoma na kuwaelewi total sales imefanyika katika mfumo wa currency ipi. Kwa hiyo unaweza ukaselect total sales pia ukabonyeza hii hapa ambayo inakuonyesha ni dollar sign, ukaselect hii arrow ambayo iko pembeni kama inavyokuonyesha hapa accounting number format, ukabonyeza namna hii, then ukaja more accounting format. Kisha kuja more accounting format uta select symbol. Sisi tunatumia Tanzania shillings, kwa hiyo uta drag hadi chini kwa ajili ya kutafuta TZS kwa maana Tanzania shillings ambayo ni hii hapa TZS, then taweza kuweka okay. Kwa nikiweka okay tayari TZS hii hapo ambayo tayari imeshaonyesha amount. Nitabonyeza control S kwa maana control save kwa ajili ya kusave changes za document yangu. Lakini pia naweza nika highlight nika select column hii ya numbers ambayo na yenyewe naweza nikaziwekea nikazibold namna hii. Yes, hii ni kwa ajili tu ya kuonyesha kwamba umahiri jinsi wa kutengeneza ripoti yako isiwe na makosa. Okay. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukafanya pia kwa ajili ya ku avoid errors unaweza ukafanya kitu ambacho kinaitwa data validation katika price. Mfano price yetu ya kalamu ni shilingi 200. Kwa hiyo unaweza ukaset kwamba ukiweka shilingi bei kuanzia 200 kupanda juu, basi Excel sheet i detect na ikuletee message au alert kuonyesha kwamba umeingiza wrong amount. So hii tutaifanya katika tutorial yetu ijayo kwa ajili ya kuonyesha data validation, jinsi ya kuavoid some errors katika Excel sheet. Shukran na asante. So karibu tena katika tutorial zetu zijazo. Tuko pamoja. Usisahau kulike na kusubscribe channel yetu Smart7 Technologies kwa ajili ya mafunzo bora ya kompyuta. Asante.